Kana min shuruti muahidati al-Hudaybiyah, ilikuwa miongoni mwa sharti za Hudaibia baina nabii sallallahu alaihi wasallama, kati ya mtume sallallahu alaihi wasallama, wa baina mushrikina, kati ya washirikina Quraish wa Kiquraishi, anna man yati min Quraish nabii sallallahu alaihi wasallam, atakayekuja kutoka kwa Makuraishi akamjia mtume sallallahu alaihi wasallam muslima, hali kasaslim, yarudduhu nabii sallallahu alaihi wasallama, amrudishe mtume, wala yawihi, wala asimpokee. Hichi ilikuwa ni kipengele. Huu ni mkataba ulifungwa, sawa eh? Huu ni mkataba ulifungwa pale Hudaibia kati ya Makuraish washirikina na mtume sallallahu alaihi wasallama. Nafikiri ni mkataba maarufu baada ya kukusudia mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda kufanya hija, sawa eh? Kwenda kufanya hija, Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Makuraishi wakamzuia, wakamwambia, bwana, hapa huingii kwa kufanya hija. Sisi bwana hatuji vita, sisi tunachokuja hapa ni kuja kufanya hija tu, na ndio maana mnatuona hatuna silaha, sawa. Wakamwambia, ukiwa una silaha, ukiwa huna silaha, hapa huingii, nenda utakuja mwakani, hapa huingii. Kwa hiyo katika mazungumzo yamekwenda mingi, sasa ikabidi basi wafunge mkataba. Basi tufungiane mkataba. Mkataba uliofungwa miongoni mwa vipengele ilikuwa ndio hivi. Vilikuwa vingi vipengele. Alianza kwa kuandika hadha ma salaha baina Muhammad Rasulullah wa Suhail bin Amr, kwa sababu Suhail ndiye aliyewakilishwa. Suhail akamwambia, lau alimnaka rasul ma qatalnaka, tungekujua wewe ni rasul tusingekupiga vita, tusingekupiga vita. Famsah Muhammad Rasulullah, futta Muhammad Rasulullah, faktub hadha ma salaha baina Muhammad ibn Abdillah wa Suhail bin Amr. Umari akajikwanyua, sema ya Rasulullah, utafutaje Muhammad Rasulullah? Mtume akamwambia futa. Kwa maustadhi wa leo huwa hapatosheki tena na Muhammad, huwa si mtume tena na hana msimamo eh? Akafuta. Vipengele vilikuwa vingi, vilikuwa vingi sana. Miongoni mwa vipengele kimoja kilikuwa ni hichi, ikasema kwamba ikiwa mtu mmoja atatoka kuja kwenu amekiwa amesilimu, basi mumrudishe, msije mkampokea. Lakini kama mtu mmoja atatoka kwenu akiwa amertadi, sisi tumpokee, tusije tukamrejesha. Sasa tabia gani hizi tunafanyiana? Mtume akasema sawa, anakubali. Masahaba ambia Rasulullah, unakubalije vipengele vya ovyo namna hii? Ambia nyie tulieni. Atakayetoka kwao wao akasilimu akaja kwetu sisi, tutamrejesha. Tukimrejesha, Allah anamuona, atajua mahali pa kumweka. Sawa. Atakayetoka kwetu sisi akaenda kwao wao kurtadi, sisi hatumhitaji tena, waache wampokee, sie wa nini huyo? Unaiona hiyo elimu sahihi eh? Kwa elimu iliyokuwa si sahihi hapa tunapigana wenyewe kwa wenyewe kwanza, maana hatuna elimu sahihi. Mimi sikubali.
Uanzisha msimamo mwingine. Mimi naanzisha dhehebu langu bwana. Tutakuwa na madhehebu yatafika 400 na akili chochote kwa elimu mbovu tulizokuwa nazo. Na kweli lilifanyika hilo. Sheikh anasema kwamba basi wa baada alfiragh min kitabati almuahida, baada ya kumaliza tu kule kuandika ule mkataba, jaa Abu Jandal min Quraish muslima mu'lina islamihi, akaja Abu Jandal kutoka kwa Makuraishi kashasilimu, tena atangaza Uislamu wake, amwambia Rasulullah, mimi nimesilimu. Pale pale yastasrikhu lilmuslimina, awapigia kelele Waislamu, an yuwihi, wampokee, wayahmi wayamuhu, wamsaidie, min Quraish, kwa Makuraishi. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, inna aqadna bainana wa baina alqaumi sulha, sisi tumefunga kati yao wale na sisi suluhu, hatukupokei, hatukupokei. Wa a'tainahum ala dhalika wa a'tuna, wametupa ahadi katika hilo na sisi tumewapa. Wa inna la naghdhir bihim, hatwendi kinyume nao. Wewe fanya utaratibu mwingine, usitufate sisi. Tunaelewana? Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Aliwarudisha wengi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliwarudisha wengi sana. Sasa kilichotokea, wale walikuwa akisha kusilimu mtu akajulikana katoka kenda Madina, halafu sasa akirudishwa, akirudi Maka, anajua kule nikifika amani sina, nitauliwa. Harudi, anafuta chochoro, anakaa Maka hayuko na Madina hayuko. Wakakusanyika sehemu mpaka wakawa wengi waliosilimu wakizuiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kilichotokea hapa, ikawa chakula hawana, maji hawana, wadoee usiku usiku waende Madina wakatafute maji warudi. Chakula inabidi msafara unaotoka Sham unapitia pale kuendea Maka, wanakaba wanakula wao, makafiri wanawaua. Ikabidi sasa kuna uharamia sasa. Maka ikaingia njaa. Wakatoka wakubwa wa Maka kina Abu Sufiani wakaenda kwa Muhammad, anambia Muhammad, bwana, kwa kweli tuna mkataba kipengele hichi, lakini hichi kipengele tukiondoe, wale jamaa waondoe pale, uwapokee kiulaini. Mtume sallallahu alaihi akafanyaje? Wenyewe ndo walo. Kwa hiyo Uislamu hautaki Muislamu, haumtaki mtu aende kinyume, lakini sasa yeye akaenda kinyume, umpe elimu na umwambie kwa nini unakwenda kinyume na sisi tuna ahadi. Haelewi sasa, na unatakiwa ujue cha kufanya. Tunafahamiana? Sasa baada ya kuona Waislamu wanakwenda kwa wengi kule, wao wakaona sisi tunafanyaje sasa, tuwapige kinyemela. Ikawa wanawavizia, na kipindi kile walichoweka mikataba, waliweka na mkataba kwamba kwa muda wa miaka 10 tusipigane, hakuna vita, sawa. Kwa hiyo Waislamu wakawa wana amani kutoka Madina, wanakwenda kwenye nchi wanazozitaka, wanafanya dawa, watu wanaingia kwenye Uislamu. Maka tu ndo hawaendi, lakini kwenye nchi nyingine, sijui Sham, sijui wapi, sijui wapi, wanakwenda. Akina Ammar bin Yasiri, akina nani, akina Suhaili, akina nani, wanakwenda. Wanapelekwa watu wenye falsafa, wanaingia tu kwenye Uislamu kama mvua. Sasa wao wakawa wanatafuta wako wapi? Wako Sham, wanawafuata, wakifika wanawaua. Halafu Abu Sufyan anatoka mbio kutoka Sham, anakuja kwa Muhammadi. Muhammadi, unakwenda kinyume na mkataba, watu wako sijui wanainulia watu wangu. Akaambia, subiri, unanichezea. Subiri. Subiri, utanitambua wewe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaandaa jeshi sasa, akasema tunakwenda kuipindua, sababu hawana adabu. Tumeshawavumilia sana, Tumewaelimisha sana, hawaelewi, twende tukawapindue. Kenda akaipindua. Sana wewe dola inakwendea kinyume katika dola yako, inaleta wazimu, huelewi, wawafahamisha hawaelewi, kawapindue. Utawale wewe, pachike bendera yako pale, utaweza? Hatuzungumzi dola zako hapa kwetu sie tu, na tunazungumzia dola za huko mbali. Tupo eh? Sijui tuache hapo, tuache kwa sababu muda na wengine tunaenda mbali, au sio? Sheikh wangu vipi leo? Tuache hapo basi, tutakuja kuondokea hiyo. Thalithan, tatu, aqwali fuqaha. Nafahamia naye jamani, narudia tena tu maneno yangu kusema kwamba Uislamu ndiyo kila kitu. Hakuna kitu ambacho kimeruhusiwa kutolewa kwenye Uislamu, hakuna kitu hicho hata kimoja. Sasa definition zetu hizo tunazozitoa na kupewa na mashehe zetu tuwe makini nazo sana, kwa sababu nyingine zinakuwa sio sahihi. Vitabu viko vimeandisha kwa definition tofauti tofauti vya Kiyahudi na kwa bahati nzuri vimeandikwa kwa Kiarabu. Sasa wewe unaona kama hivi vya Kiislamu tu, kumbe ni vya Kiyahudi vimeandikwa kwa Kiarabu. Mayahudi lugha ya Kiarabu wanaijua, wamesoma. Kwa hiyo tuwe makini navyo hivyo vitabu, sio tunatoa tu definition tunaharamisha. Tushakosa faida nyingi kwenye vitu vya halali, nyingi tu. Tumekula hasara sana sisi katika baadhi ya vitu tofauti tofauti tofauti. Allah atuongoze. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza akauliza. Naam. Hamna. Subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma hajatuna ilayka kathir, anta alimun biha basir, faqad anna ya nasir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya man iktafi an khalqihi wa la yaktafi anhu min khalqihi, ya man lada la inqitara jayla minka wa khabat al-amala illa fik, وسدت الطرق إليك، يا غياث المستغيثين أغثنا وفرج عنا من الهم والحزن والغم والكرب العظيم، أغثنا وفرج عنا وكرمنا ورزقنا بغير حساب، أغثنا وفرج عنا وكرمنا بالعلم والتقوى والأموال برحمتك يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام سليم، الحمد لله.